Swali la tatu, sheria inaruhusu, je, sheria inaruhusu mwanamume salafi kwenda kwenye mabanda yanayoonyesha mechi mbalimbali za mpira, yani kwenye TV zinazoendelea hapa duniani na kurudi kwake hata saa 4, 6 za usiku, na kuona ni jambo la kawaida? Tunaomba majibu yako Sheikh, kwani haya yanatukwaza sana baadhi ya wanawake. Tambihi, kama wameona haya ma TV yapo katika njia ya sawa sawa, basi wanunue waangalie hiyo mipira yao majumbani mwao na si kwenye mabanda, kwani baadhi ya watu wameshaanza kutoa kashfa kwamba wanakataa TV majumbani mwao, lakini kwenye mechi wanashiriki kwenye mabanda ya TV. Sawa maswali haya. Huu ni mushkila ambao upo katika safu zetu, kwa maana kwamba kuna watu wametoka huko walikotoka wakiwa bado wana chembe chembe za mambo mengi yasiyo ya sawa. Kuna watu wametoka kwenye chembe chembe za ushabiki wa mipira, mipira ya ndani, mambo ya Simba na Yanga, au mipira ya nje ya Ulaya huko, wakishabikia ni mashabiki vindaki ndaki, tena wabishana kweli kweli na mate yanayomwagika wakibishania mpira. Sasa wamekubali dawa salafia, lakini imekuwa dawa salafia kwao ni kikwazo juu ya mambo haya. Kudhihirisha hawezi, lakini kisirisiri yumo. Sasa inakwenda mpaka anajisahau, anajikuta saa adhihirisha yale yaliyomo katika nafsi yake. Kwa kuta masalafi pengine wakakaa wao kwa wao wamenyana, huyu Simba huyu Yanga, wamenyana kweli kweli, au wamenyana wengine wasiokuwa masalafi katika kushabikia mambo ya mpira. Sasa huu ushabiki wa vyama vya mipira au ushabiki wa timu za mipira au vyama vya kisiasa, huu ni katika uhizbia. Huu ni katika uhizbia. Watakiwa ujikaze, ujitoe huko, jitoe katika hilo, halilingani na wewe. Na kibaya zaidi sasa, wewe unakwenda kuangalia hiyo mipira, hicho ndio kibaya zaidi sasa, mpaka watoto wajua, fulani yule, yule Simba mwenzetu yule. Kuna watu humu Simba humu, kuna watu Yanga humu, kuna watu wa Liverpool, kuna watu wa Manchester United, Manchester City, Arsenal, na timu nyinginezo, mashabiki kweli kweli. Na wengine wao hushabikia wachezaji tu, akihama kuna timu hii basi ile hama timu hiyo, hama naye. Kwa mimi sitaki matatizo ya kushabikia timu mara imefunga. Mimi shida yangu ni mchezaji wangu tu, akitoka timu hii mimi niko timu hii. Kama atakuwa atahamia kutoka Uingereza atakwenda Italia, basi nitakwenda Italia. Akienda Spain nitahamia timu za Spain. Hivyo hivyo, mimi sina shida, nafuata mchezaji, sifuati timu mimi, ama timu mimi sina shida nayo. Wanashabikia kikweli kweli na wala huwaambii kitu. Jambo hili ni jambo la kimakosa. Kiachilia mbali hayo ma TV watu wanakwenda kuyatazama kwenye mabanda huko, na wengine wakayajaza katika nyumba zao, na ni mambo ambayo ni mambo ya haramu, watu hawatakiwi kuyafanya. Tujitahidi katika hilo, si jambo la sawa. Kwa hiyo wanawake wenu wanawashtakia, basi kama ni TV basi ile tuangalie wote nyumbani. Wewe ukimaliza mpira na wao wataangalia movie zao. Simshawaambia hivi sasa, mbona wewe umetoka naye huko, alafu inapofika kwamba wewe warudi kule kule wamwache? Kwa hiyo wanalalamikia hilo, si jambo la sawa. Wanahitaji ufafanuzi zaidi, lakini hili liwe.